Mimi kwa majina yangu matatu naitwa Ismail Loibanguti Molel, nimetokea kata ya Lengijave. Na thubutu kusema kwa siku ya leo natangaza rasmi kwamba mimi si mwanachama tena wa Chama cha Mapinduzi, nime resign. Kwa hiyo nimefanya namna hii. Labda una jambo la kuniambia?
Kwa nini umejiondoa Chama cha Mapinduzi?
Ndio, nimejiondoa kwa sababu baada ya kuona kwamba kuna mgombea kupitia tiketi ya udiwani ambaye alikuwa diwani wakati 2020 hadi 25, nimeona kwamba hakufanya maendeleo aina yoyote, wala hajaleta wananchi maendeleo aina yoyote, wala hakujenga mabarabara ambayo alipaswa yawajengee wananchi. Alipaswa atembelee kata, alipaswa pia asume budget ya kata, alipaswa waheshimu vijana, alipaswa pia awape vijana asilimia kadhaa ya mapato ya kata kwa ajili ya vijana kufanyia maendeleo yao. Nikaona mtu huyu habebi wananchi, habebi wananchi. Huyu mtu ni chanzo ya migogoro katika kata ile. Anashindwa kumobilize wananchi, anashindwa kufanya vikao mbalimbali, anashindwa kufanya semina mbalimbali na vijana na watu. Ni mtu ambaye hasikilizi watu. Mtu ambaye hasikilizi watu. Ni mtu ambaye hupenda kutoa lugha za ajabu ajabu. Wakati mwingine huita watu mapongo. Mapongo, pongo maana yake nini? Pongo ni nini maana ya pongo? Wananchi kuita mapongo ni watu, ni jambo ambalo sio. Sometimes huita watu wahuni. Hasa wahuni maana yake mitandao nzima ya kata, watu vijana wanasema uhuni uhuni, wanashindwa kuelewa vijana. Sasa nikaamua kusema hapana, nafuu niondoke sasa, nihamie chama kingine baada ya kuondoka kwa chama hiki ambayo ni chama cha ukombozi cha umma cha wananchi, ili niweze kuchukua tiketi kwa nafasi hiyo ya udiwani.
Hebu tupate mchakato mzima wa uchaguzi ulikuwaje mpaka ukafikia hatua hiyo kwamba pengine wewe ukatupwa nje na mwenzako huyo ambao anaonekana pengine akilalamikiwa ameibuka ushindi. Mchakato ulikuwaje?
Mimi sikutupwa nje. Mimi sikufanya uchaguzi naye hata siku moja, mheshimiwa mwandishi wa habari. Mimi nilikuwa raia mwema, hata katika CCM ni mtu mwema, nina kadi yangu nilikuwa na kata. Kwa hiyo ni raia mwema katika kata hiyo. Kwa hiyo mimi sijashiriki uchaguzi wa wao na chama changu kile ya zamani ya CCM. Hapana. Hapana.
Kwa kwenye kinyang'anyiro.
Hapana.
Nini dhamira yako hasa kuingia ndani ya chama cha Chaumma?
Dhamira yangu ni kwamba wananchi wakinipa nafasi hiyo ya udiwani ndani ya kata hili, nitapambana niweze kuleta maendeleo kwa kushirikiana nao, kwa kufanya kazi nao pamoja, kwa kumobilize vikao mbalimbali na kujitahidi kuingia ndani ya vikao vya ODC kwa ajili ya kuhudhuria huko na kuweza kutoa mambo mbalimbali ambayo inasaidia wananchi, hasa kuijenga miundombinu ya nchi, hasa kupambana na mambo ya mashule, hasa mambo kupambana na mambo ya kwa mfano shule zetu za kata zote hazina mafence, yaani hazina fence, mageti hazina, watoto wanapata shida, walimu wanapata shida wakati mwingine, lakini nikipambana nao kwa kushirikiana na wananchi wote tutaleta maendeleo makubwa ndani ya kata yetu ya Lengijave.
Wananchi wataraji nini pengine endapo wakukupa ridhaa ya kuwaongoza kwenye kata ya Lengijave katika miaka 5 ijayo?
Maendeleo mazuri.
Nini kipaumbele chako kikubwa kwenye kata ya Lengijave?
Nitahakikisha kwamba nitawaelekeza wananchi tufanye mambo ambayo yanastahili kuleta maendeleo, ambayo ni mobilize biashara mbalimbali kwa wajasiriamali, kuweka semina mbalimbali ili vijana wapate ajira, kuhakikisha kwamba nitawatafutia ajira na kuomba misaada makampuni ambayo inatuzunguka ili kuleta maendeleo mema na mazuri ndani ya kata yetu.
Katika vitu vinavyoibua changamoto na miradi ya maendeleo, vikao vya ODC, pengine wewe utafanya nini katika vikao vya ODC ukatekeleza vikao vya ratiba vya kisheria na mwisho wa siku pia ukaleta hoja kuwasilisha kwenye halmashauri? Mipango yako kwenye vikao vya ODC kwa maana maendeleo ya kata yakoje?
Kwa kuwa lazima diwani aingie ndani ya ODC. Mimi kazi yangu kubwa kule ni kushauri vijiji wale wajumbe waweze kuleta maendeleo ndani ya vitongoji vyao, ndani ya vijiji na kadhalika.
Nini kauli yako kwa wananchi wa Lengijave kwa sasa?
Kauli yangu ni kwamba nataka wanipokee, nataka wanione mimi ni mwana wao, nataka wanione jembe limerudi sasa na ndoto zake za zamani ya kutaka kuwa diwani. Maana miaka iliyopita 2020, 2015, 2015 niligombania, lakini kura hazijajaa. Leo wajaze, tufanye kazi tulete maendeleo ndani ya kata yetu.